Umuhimu wa msalaba katika maisha ya Mkristo. Nitafundisha alafu tutaangalia nguvu ya msalaba, nguvu kama sita hivi, alafu baada ya hapo tutaendelea, tutaingia kanisani kwa njia ya msalaba, tutarudi, mambo yataendelea. Mwambie yako mambo yataendelea. Andika pointi ya kwanza. Kwa kufia msalaba, Yesu Kristo aliufanya msalaba uwe ni ishara ya wokovu na ukawa na nafasi ya pekee sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa Yesu kufia msalaba, aliufanya msalaba ukawa ni ishara ya ukombozi na ikawa na nafasi ya pekee sana katika maisha ya mwanadamu. Kwa kufia msalaba, Yesu aliufanya msalaba ukawa ni ishara ya wokovu na ukawa na nafasi ya pekee sana katika maisha ya mwanadamu. Kabla ya Yesu kufa msalabani, msalaba ulionekana kama laana. Watu waliokuwa wanasubiria msalabani ni watu waliokuwa wamelaaniwa. Kwa hiyo kabla ya Yesu kufia msalaba, msalaba ulikuwa ni chombo cha udhalilishaji. Lakini kwa kitendo cha Yesu kufia msalaba, ameufanya msalaba umekuwa ni ishara ya ukombozi na umekuwa na nafasi ya pekee kwenye maisha ya mwanadamu. Na ndio maana tunapotaja msalaba wa Yesu, kuzimu kunatetemeka. Mambo inaandikwa msalaba wa Yesu, kuzimu kunatetemeka. Msalaba wa Yesu ni ishara ya ukombozi. Msalaba wa Yesu ulitumika kubeba kila aina ya matatizo, malaana, magonjwa, mateso, mahangaiko, vyote vilisulubiwa pale msalabani. Ndio maana Yesu kabla hajakata roho akasema, Baba, imekwisha. Kwa hiyo mambo yote yaliwekwa kwenye msalaba. Kwa hiyo hata kama leo kuna vitu vinakusumbua, leo tutaviachilia msalabani. Amina, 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 amina. Kwa hiyo nimesema msalaba ni ishara ya wokovu na una nafasi ya pekee kwenye maisha ya mwanadamu. Andika pointi ya pili. Msalaba unadhihirisha nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Msalaba unadhihirisha nguvu ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Tuanze na barua ya kwanza ya Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza aya ya 18. Msalaba unadhihirisha nguvu ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa ishara ya msalaba tuoko, msalaba wa Yesu, silaha yangu msalaba. Ila kuimba rahisi, unaweza kuimba silaha yako msalaba, kumbe unairizi mpaka kwenye pochi. Ndio maana huoni matunda ya msalaba. Unaimba silaha yangu msalaba, umechanjwa mpaka bandarini kuna chale. Mcheki jirani yako muulize, silaha yako ni msalaba au tunguli? Tutaona aina za msalaba, utashangaa. Wengine tuna msalaba wa kumdhalilisha Kristo. Karibu baba msomaji.
Tasoma Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza ya 18 inasema, kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi,
Kwa sababu neno la msalaba kwa hao wanaopotea ni upuuzi,
bali kwetu sisi tunaokolewa
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
ni nguvu ya Mungu.
Makofi na shangwe na vigelegele kwa Yesu aliye hai. Na ndio maana naona fahari kufanya ishara ya msalaba iliyoshiba kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Maana yake nini? Kwa jina la Yesu alitukomboa kutoka kushoto kwenye utumwa akatuleta kulia kwenye baraka. Pigie huyu Bwana Yesu makofi na shangwe na vigelegele, kwamba ishara msalaba ni ishara ya ukombozi, ni nguvu ya Mungu kwenye maisha ya mwanadamu. Andika pointi ya tatu, ngoja niende spidi alafu baadaye utaelewa. Utukufu wa msalaba ulikuja baada ya mwanadamu kupita kwenye utumwa wa dhambi. Utukufu wa msalaba ulikuja baada ya mwanadamu kupita kwenye utumwa wa dhambi. Utukufu wa msalaba ulikuja baada ya mwanadamu kupita kwenye utumwa wa dhambi. Mwanadamu amepita kwenye utumwa wa dhambi. Kwa Yesu akakubali kufa msalabani ili kwa kumwaga damu yake mwanadamu anaishi kwenye utumwa wa dhambi aweze kukombolewa kupitia kifo cha Yesu msalabani. Utukufu wa msalaba ulikuja baada ya mwanadamu Kwenye utumwa wa dhambi. Mwanadamu ametenda dhambi, anaishi kwenye dhambi, amekuwa mtumwa. Kwa hiyo utukufu wa msalaba unakuja kumkomboa huyu mwanadamu kutoka kwenye utumwa wa dhambi na kumwingiza kwenye ufalme wa furaha na amani. Fungua na mimi Injili ya Mathayo sura ya 24, sura ya 16 aya 24 hadi ya aya 24 peke yake. Andika, kuna aina mbili za msalaba. Kuna aina mbili za msalaba. Kuna msalaba wa Yesu na kuna msalaba wetu. Kuna aina mbili za msalaba. Kuna msalaba wa Yesu na kuna msalaba wetu sisi. Kuna msalaba wa Yesu na kuna msalaba wetu. Kuna msalaba wa Yesu na kuna msalaba wetu. Kwa ni lazima uwe tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo. Huo ndio msalaba unaotupeleka kuishi. Karibu baba msomaji, Mathayo 16 aya 24.
Nitasoma. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
Mtu yeyote akitaka kunifuata
Ajikane mwenyewe,
ajikane mwenyewe,
ajitwike msalaba wake,
sio atishwe, ajitwike msalaba wake anifuate.
anifuate.
Kuna msalaba wa Yesu na kuna msalaba wetu. Yesu anawaambia watu, mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na anifuate. Msalaba unakuwa tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo. Huo ndio msalaba unaotupeleka kuishi maisha matakatifu. Tunakuwa tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo, tunakuwa tayari kudharauliwa, tunakuwa tayari kuteseka kwa ajili ya ndugu zetu, ili na wao waweze kupata wokovu. Sasa kabla sijaendelea, hebu fungua na mimi kitabu cha Wafilipi. Nilikuwa sitaki kwenda hapo haraka, ila ngoja tuende hapo sasa hivi. Kitabu cha Wafilipi sura ya 3 aya 18 hadi 20. Wafilipi sura ya 3 aya 18 hadi ya 20. Chap chap. Wafilipi sura ya 3 aya 18 hadi 20. Kuna kitu ambacho Paulo anaandika waraka huu kwa kanisa la Wafilipi wakati akiwa gerezani. Anaongelea msalaba. Karibu baba.
Wafilipi sura ya 3 aya ya 18 mpaka 20. Maana wengi huenenda
Maana wengi huenenda
ambao nimewaambieni
ambao nimewaambieni
mara nyingi habari zao,
mara nyingi habari zao,
na sasa nawaambia hata kwa machozi,
na sasa nawaambia hata kwa machozi,
kuwa ni adui za msalaba wa
kwamba kuna watu ambao maisha yao wanaishi wanakuwa ni adui wa msalaba wa Yesu Kristo, kwamba matendo tunayoishi, mwenendo tunayoenda, badala ya kumwinua Yesu msalabani, tunamdhalilisha Yesu, tunamtembeza uchi. Kwa mfano, wewe mwana ndoa, unaacha mke wako wa ndoa, unakuwa na mchepuko, unaenda kutembelea viwanja vya wengine. Mwambie jirani yako wewe ni adui ya msalaba. Mwambie tena jirani yako wewe ni adui ya msalaba. Kwamba kuna watu ambao maisha tunayoishi yanapingana na kifo na ufufuko wa Yesu pale msalabani. Unakuwa ni adui ya msalaba. Endelea baba msomaji.
Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo.
Kuna watu ambao wako tayari ni Wakristo, Wakatoliki wamebatizwa, wana rozari, wana skaplari, wana maji ya baraka, lakini na madaktari bado wanaongoza kwa kutoa mimba ili wapate fedha. Mungu wao ni tumbo. Yuko tayari watoe mimba, yuko tayari auue, yuko tayari apokee rushwa, ili mradi tu apate kula. Huko ni kuzalilisha msalaba wa Yesu Kristo. Anasema Mungu wao ni tumbo. Siku hizi ukienda kwenye maduka ya Wakatoliki hana tofauti na maduka ya wapagani. Wakatoliki ndo hao hao, kama ni makondomu wanauza, kama ni vidonge vya majira wanauza, kama ni kutoa mimba wanatoa mimba, na bado anasema msalaba wa Yesu. Huko ni kuzalilisha msalaba. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema Mungu wao ni tumbo, kwamba ni watu ambao wanachoangalia ni fedha. Yuko ofisini hatendi haki, anapokea rushwa. Mungu wake ni tumbo.
Ni daktari, umeweka kisanati chako cha kutoa mimba, unaua na rozari unayo shingoni. Wewe ni adui wa msalaba, kwa sababu wewe Mungu wako ni tumbo, unachoangalia ni fedha, sio uhai. Na huko unasema nampenda Yesu wa Galilaya. Yupi? Mwambie jirani yako yupi? Mwangalie usoni, muulize, wewe ni adui wa msalaba, unaotukuza msalaba? Amwangalie vizuri tu, usimwogope, mwangalie vizuri. Kwa kuna wengine tumejificha kwenye vyama vya kitume, badala ya kuinua msalaba tumekuwa ni wagombanishi, tumekuwa ni viburi vimejaa. Msalaba ni ishara ya unyenyekevu. Msalaba unatuweka pamoja. Kwa hiyo ukiona ndani yako kuna chuki, ndani yako kuna fitina, ndani yako kuna mafarakano, wewe ni adui wa msalaba. Kwanza hujanielewa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna watu ambao Mungu wao ni tumbo, wengine ni wamama wanakaa na maosgeli, ni Wakatoliki wazuri, wana rozari, wana chuo cha sala, wana vitabu, wanasali sala ndefu, hawakosi kanisani, lakini binti wa kazi hajamlipa mshahara mpaka leo, halafu anajiita mimi naye ni Mkristo Mkatoliki. Jambazi. Huo msalaba wewe ni adui wa msalaba au ni mzalishaji wa msalaba? Kuna ile tumekaa huku tuna vidonge vya majira, alafu unasema na msalaba wa Yesu. Una kipandikizi cha miaka 3 umepachikwa na daktari Mkatoliki kama wewe. Unaniangalia kama unioni vile. Muulize jirani yako, msalaba unaozalilisha unaotukuza? Muulize jirani yako, msalaba unaozalilisha unaotukuza? Kwa hiyo Paulo anaandika waraka huu, yuko gerezani. Anaandika waraka huu kwa kanisa la Wafilipi kuwakumbusha namna wanavyopaswa kwenda kama Wakristo waliokombolewa kwa kifo na ufufuko wa Yesu Kristo. Usije ukawa adui wa msalaba. Wewe ni binti mdogo, hujaolewa, lakini umekuwa ni sehemu ya watu wa kufanya mazoezi ya kujenga nyumba. Kiwanja chako kimepimwa na Mchaga, kimepimwa na Makonde, kimepimwa na Mkuria, kimepimwa na Msambaa. Sasa kuna Mgogo naye anapima kiwanja, na kwaya unaimba na rozari unayo. Wewe unauzalilisha msalaba. Unapoishi maisha kinyume na imani yako ni kuuzalilisha msalaba wa Yesu. Mwambie jirani yako usiwe adui wa msalaba. Mkamate tena, mwambie usiwe adui wa msalaba. Kwa kuna wengi tumekuwa ni wazalishaji wazuri. Binti unakubali kufanywa uwanja wa mazoezi, mechi uwanja wa taifa, wenzao wanafanya mazoezi kwenye uwanja wako, alafu unafanya kama ukumbuki siku ile. Na kuna vijana wengine wa kiume hapa mmegeuza bunduki zenu kuwa sehemu ya kumwaga risasi kabla paroko hajatangaza vita, risasi zitaisha. Na unalifanya mimi ni kiwawa, mimi TYCS. Mapendo daima huko huko mnakumbatiana, ndio mapendo yenyewe ya Kristo hayo. Huo ndio msalaba wa Yesu vijana. Mapendo daima, unatembea huko kisole kimechanjwa chanjwa huko nusuri na kimini chako. Mapendo daima, huko ni kutukana msalaba wa Yesu. Wengine ni wawata huko kanisani na kimini chako na unawateka mapadi. Father, tumsifu Yesu Kristo. Yaani wewe umekaa kila padi anayekuja mgeni, wewe ndio mama wa kanisa, unajipendekeza pendekeza, unajipendekeza nini? Unajifanya mwema, kumbe unataka kulizalilisha kanisa. Unajificha huko hata huko mstari wa mbele kila saa, kimtego mtego, kiungo chako hakieleweki, kama umetoroka hujulikani ukoje. Wewe sio Mkatoliki, ni mpagani. Msalaba wa Yesu. Paulo anasema wengine wanaozalilisha msalaba. Kuna watu matendo yetu wanaozalilisha msalaba. Wewe ni baba wa ndoa, umemwacha mke wako, umetelekeza familia, unaishi na kimada na unasema mimi ni Mkatoliki. Wewe sio Mkatoliki, ni mpagani. Halafu ni kiongozi wa jumuiya pia, ni kiongozi wa halmashauri ya walei. Familia yako imekushinda, utaliongozaje kanisa? Naomba uje baba, rudia hapo, hawajanielewa, nirudi juu sasa wakanipiga mawe.
Mwisho wao ni uharibifu.
Anza kwanza tulisikie.
Anza mstari wa 18.
Maana wengi huenenda
Yuko gerezani, kaandika waraka huko kwa kanisa la Wafilipi. Wengi huenenda, nimeshawaambieni
ambao nimewaambieni mara nyingi habari zao,
mara nyingi habari zao. Ni Wakristo wazuri, wamejificha kwenye vyama vya kitume, wamejificha kwenye kwaya, wamejificha kwenye moyo mtakatifu wa Yesu, wamejificha kwenye Legio Maria, wamejificha kwenye karismatiki, wamejificha kwenye uongozi, lakini mtaani kwao wanaruka na ungo, ni wagombanishi, ni watenganishi, wamejificha umo, wanatembea polepole, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Wamejificha. Paulo anaongea, wamejificha umo. Umejificha kwenye nini? Kwenye kivuli gani umekaa? Fanya toba ya kweli, toka kwenye hicho kivuli. Ngine tumejificha kwenye uongozi tujulikane matendo yetu. Umejificha huko. Ukitembea utafikiri ndio mwenyewe. Mcheki jirani yako muulize, unaelewa? Twende kazi baba msomaji.
na sasa nawaambia hata kwa machozi
Na sasa nawaambia hata kwa machozi
kuwa ni adui za msalaba wa Kristo.
kwamba hawa watu ni adui wa msalaba wa Yesu Kristo. Maisha wanayoishi yanapingana na imani yao. Maisha wanayoishi yanauzalilisha msalaba wa Yesu Kristo. Mkatoliki unapoishi kinyume na imani yako, wewe ni adui wa msalaba wa Yesu Kristo. Maliza babangu.
Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wao ni uharibifu.
Mungu wao ni tumbo.
Mungu ni tumondo hao wako tayari watoe mimba ili mradi wapate. Ni daktari Mkatoliki huyo, kazi yake ni kutoa, ana visanati chake, ni mtaalamu wa kutoa mimba. Anachotaka ni nini? Fedha. Mungu wake ni tumbo. Mwambie jirani yako, Mungu wake ni tumbo. Ifike mahali ndugu yangu, kama ni mfanyabiashara, duka lako liwe la tofauti. Mtu akija sema kweli hili duka la Mkatoliki liwe la tofauti. Watu akija waone kweli, yaani wahisi kuna uwepo wa Mungu. Sasa wanavyouza wapagani na wewe unauza. Wewe tofauti yake nini? Unahubirije imani? Hebu tuende kwenye mtaguso wa pili wa Vatican. Mtaguso wa pili wa Vatican, kwenye ile hati ya dikrii ya utume wa walei, aya ya 934 hadi 936. Nimeweka alama hapo, maana kama usomaji uwezo, kuna alama ya umepaona?
Nimepaona
Usome taratibu. Naomba nirudie tena.
aya ngapi?
Ngoja nirudie tena. Nimesema mtaguso wa pili wa Vatican, kwenye ile hati ya dikrii ya utume wa walei, ile aya ya 934 hadi 936. Kanisa linaeleza wajibu wa mlei ndani ya kanisa, namna ambavyo anatakiwa awe katika ulimwengu huu ulioharibika. Yeye kama chachu, kama nuru, ashirikishe imani yake kwa wengine. Kwa naweza nikasoma Biblia ukasema waliandika. Sasa tunasoma mtaguso wa pili Vatican II, mababa walivyokuwa walisemaje kuhusu mlei?
Nitasoma.
Mlei, soma babangu.
Walei wanapatwa na fursa nyingi sana
Sikiliza, walei wanapata fursa nyingi sana. Mama yako una fursa nyingi. Mkamate mwambie una fursa nyingi za kumshuhudia Yesu. Una fursa nyingi kwa sababu unaishi kwenye jamii, huko kwenye mahali popote mlei ulipo, kazi yako ni moja tu, kumtangaza Yesu Kristo. Mwambie yako kumtangaza Yesu Kristo. Kwa una fursa nyingi za kushuhudia imani yako kwa maneno yako na kwa matendo yako. Kwa chochote unachokifanya nje na imani yako, huko ni kuzalilisha msalaba wa Yesu. Endelea baba msomaji. Baba msomaji.
za kuweza kuutimiza utume wa uinjilishaji.
Subiri, wana fursa nyingi za kuweza kutimiza utume wa uinjilishaji. Mwambie jirani yako utume wa uinjilishaji. Mkamate mwambie utume wa uinjilishaji. Kwa hiyo walei wana fursa nyingi sana za kuweza kutimiza utume wa uinjilishaji wakiwa hapa ulimwenguni. Wainjilishe, wawaeleze watu habari za ukombozi, habari za msalaba wa Yesu, wawaeleze watu habari ya upendo wa Kristo, waonje ile love, ule upendo wa Kristo ambao ukiingia ndani unakuwa kama umechanganyikiwa. Hawa leo wanayo fursa. Hili ni kanisa linasema.
Twende kazi babangu.
Na wa utakatifuzaji. Ushuhuda wenyewe wa maisha ya Kikristo
Kwamba hao walei ushuhuda wenyewe wa maisha ya Kikristo
na ya matendo mema
na ya matendo mema, kwamba mlei awe na ushuhuda, maisha yake yawe na ushuhuda. Kama ni mwanandoa, watu waone ushuhuda wa ndoa. Kama ni kijana, watu waone ushuhuda wa kijana. Kama ni mwanakwaya, watu waone ushuhuda. Sio unaimba kwaya alafu huko huko mnatongozana mnachukuana, huko sio ushuhuda. Nasikia mwalimu anagombana na sauti ya pili, kwa nini mnamgombania mwalimu wa kwaya? Hapo mnaimba yo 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 yo, hapo hamna ushuhuda. Mwambie jirani yako, hapo hamna ushuhuda. Hapo kuna kudhalilisha msalaba wa nani? Wa Yesu. Kwa kila mahali ambako Mungu amekuweka, Mkatoliki mwenzangu, unatakiwa ushuhuda. Mwambie jirani yako ushuhuda kwenye kitengo chochote. Endelea baba msomaji. Baba msomaji.
yaliyotimizwa kwa roho ya kimungu
Wewe na roho ya kimungu.
vina nguvu ya kuwavutia watu kwenye imani na kwa Mungu.
Hawa anasema hawa wale wakiwa na maisha yenye ushuhuda, maisha yaliyojaa nguvu za Mungu, yanawavuta watu wengi kwenye imani. Mimi juzi namshukuru Mungu, kwenye ofisi yangu nimepata Waislamu 10, nimempelekea katekista awaanzishie mafundisho. Tumsifu Yesu Kristo. Wanakuja tu wanajisikia tu raha, Sasa usema tumishi, tukija hapa kwako tunajisikia tu upako. Na nisha hapa na majina hata kabla hajabatizwa, wasije wakatoroka. Nisha hapa majina wote. Siwacheleweshi. Sasa kama mtu amevutiwa anatamani huyu Yesu namcheleweshaje kwa mfano? Nampa jina. Faster. Juzi kwa naongea katekista ambaye bwana watu kuna na kondoo wangu 10 nataka nikuletee uanzishie mafundisho. Kwa nini? Wamekutana na Yesu. Wamevutiwa. Tumsifu Yesu Kristo. Wamevutiwa. Wanasema hebu tunatamani tuonje. Mwingine anakuja akisema jamani naomba uniombee. Anaenda kumficha nyuma huko, unamuombea. Na unasali tu hata sala fupi la Mungu alivyokuambia. Sala fupi na imani yake akienda kimeeleweka. Kisha hakika Mungu amefanya. Ndivyo inavyotakiwa walei kuwa chachu. Mwambie yako kuwa chachu. Mkamate mwambie kuwa chachu. Ndiyo kazi ya Mkatoliki, ni balozi popote alipo. Endelea baba msomaji.
Kama alivyosema Bwana,
Baba twende.
hivyo nuru yenu na iangaze mbele za watu, wapate kuyaona matendo yenu mema,
Nuru yenu na iangaze mbele za watu. Kwa hiyo mlei mahali popote alipo yeye ni nuru. Mwambie yako yeye ni nuru. Na kazi ya nuru ni kufukuza nini? Giza. Ukiwasha taa giza linaondoka lenyewe. Giza linaondoka lenyewe. Kwa nini mapepo yanakufuata? Ajiulize swali, kama kweli wewe ni nuru, mapepo yanakufuata kwa sababu gani? Kuna giza. Kwani ukipita kwenye kona hujakutana na watu wawili wamekumbatiana kwenye giza, kwa nini wakae kwenye mwanga? Pita kwenye kona unakuta vijitu vile vinapendana vimekaa, ukiwasha tochi vinatoroka. Vimekaa kwenye kona pale. Kwa hiyo mlei mahali popote alipo, kazi yake ni kufukuza giza. Wewe ni nuru, mwambie yako wewe ni nuru. Mkamate tena mwambie wewe ni nuru. Kwa watu wayaone matendo yako, waseme hakika huyu Mkatoliki tangu apange kwenye hii nyumba tunalala usingizi. Tumsifu Yesu Kristo. Tunalala nini? Usingizi. Huko ndio kupeperusha msalaba wa nani? Wa Yesu. Twende kazi babangu.
wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Imenukuliwa hapa Mathayo sura ya 5 aya 16.
Twende, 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 twende. Nenda 934.
35 sasa naingia.
Sawa, twende.
Lakini utume huo sio tu ushuhuda wa maisha.
Nataka kusikiliza, anasema utume huo sio tu kuwa na ushuhuda wa maisha, bali
Mtume wa kweli hutafuta nafasi.
mtume wa kweli. Subiri sasa, anasema mtume wa kweli, mlei wa kweli hutafuta nafasi ya kupenyesha injili. Mwambie yako kupenyeza injili. Kwamba mtume wa kweli anatafuta fursa. Umeenda mahali kuna sherehe, wanasema jamani, anaweza kusali faster, unasimama unaongoza sala. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa ngoja niwachekeshe bwana. Siku moja kulikuwa na sherehe, shida ya Katoliki ndio hiyo, kulikuwa na sherehe. Sasa hiyo sherehe ilikuwa imeunganisha makanisa yote, makanisa yote. Kwa hiyo kila kanisa lilikuwa limepewa nafasi. Sasa Mkatoliki ndio alipewa nafasi ya kuongoza sala. Mwambie yako kuongoza sala. Sasa Sasa akawa ameandika sala yake vizuri usiku, kaiandika vizuri, kairudia kairudia, kamaliza sasa kaikunja vizuri, kaweka kwenye koti lake. Kwa hiyo anasubiri kesho wakati wa sherehe. Kwa sasa imefika sasa, MC amepanda sasa, tunamkaribisha mheshimiwa fulani kutoka kanisa Katoliki atufungulie kwa sala. Akapanda kwa mike akasema, Kristo tumaini letu, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Bwana asifiwe watu, amen. Akasema tusimame tusali. Watu wakasimama. Akasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Ndio sasa anatafuta sala yake mfukoni. Haoni. Kumbe mke wake amembadilishia koti. Sasa anaangalia. Anamuuliza Mama Jose, ile sala iko wapi? Kasha hakuweza kuongoza sala. Kwa tumezoea kukremu. Wengi tunasali kwa kukremu tu, hatuna mahusiano na sala. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hapa kanisa linatuambia Mkristo Mkatoliki wa kweli sio tu kwamba anatumia tu shuhuda maisha, ila anatafuta fursa. Mwambie jirani yako fursa. Wakristo wengi wa Katoliki tunasali kama cherehani. Unakuta kama mtu kanasali kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Baba yetu uliye mbinguni, utukuzwe ufalme wako ufike, sala mara odi karibu. Salamu Maria umejaa neema Bwana kuliko, nimekwambia kaa vizuri ndio mama. Salamu Maria umejaa neema Bwana kuliko na Kristo na Yesu mzao tumbo lako. Jiko umezima, nimezima mama. Salamu Maria umejaa neema Bwana. Pi simu inaita. Halo, nipigie baadaye na sali. Salamu Maria umejaa neema Bwana kuliko na Kristo. Asikia pi weka mfungulie babako. Salamu Maria umejaa neema Bwana una kuliko wanawake wote na Yesu mzao tumbo lako amebarikiwa Maria. Message inaingia. Salamu Maria ndio hivyo. Hakuna tafakari ya ndani. Tunasali kama cherehani. Jamani, kweli sio kweli? Hatuna maisha ya sala. Haiwezekani namna hiyo. Haiwezekani unasali huku unasoma message ya simu. Haiwezekani unasali huku una chat. Huko sio sala. Hizo ni comedy. Mwambie jirani yako acha comedy. Yesu alisema ukitaka kusali ingia chumba chako cha ndani, funga mlango. Maana yake mambo mengine yote weka kando. Haiwezekani unasali huku unasikiliza mtu anaita hodi. Mcheki jirani yako usio muulize unaelewa? Baba twende, twende, twende baba msomaji.
Ili apate kumtangaza Kristo.
Hebu rudia kwanza hata hicho kipengele kwamba anatafuta fursa.
Mtume wa kweli hutafuta nafasi
Mtume wa kweli hutafuta nafasi
ili apate kumtangaza Kristo.
Hebu pigeni kanisa Katoliki makofi na shangwe na vigelegele. Anasema mtume wa kweli hutafuta nafasi ili amtangaze Yesu Kristo. Kama ni kwenye daladala, kama ni kwenye jumuiya, kama ni kwenye msiba, Mkatoliki wa kweli anasimama, anatangaza neno la Mungu bila uoga wowote. Kanisa la mwanzo waliitwa wapindua ulimwengu kwa sababu walitafuta fursa ya kumtangaza Yesu. Kuna Katoliki wako hapa wakienda kwenye jumuiya ni kama wamesimamishwa sanamu. Somo linasoma, Mama Yesu nasemaje? Hivyo hivyo mwenyekiti, nami nimeguswa hivyo hivyo mwenyekiti. Januari mpaka Desemba. Lakini mwanaume huyo huyo anayejifanya ni mpole mtaratibu, mkute kwenye anga zake akiwa na kiu ya kipima kiwanja, anamwaga sera kwa mtu kwa mwenye kiwanja, mpaka mama anatoa kiwanja kinapimwa ukubwa na urefu. Ila kwenye jumuiya mpole. Hao ndio Wakatoliki hao. Kwenye jumuiya tunajifanya watakatifu, tukuta tunabishana habari za Simba na Yanga, utashangaa. Mwambie anako nimuulize, unatumiaje hizo fursa unazozipata? Fursa unazozipata unazitumiaje? Tumeuzalilisha msalaba vya kutosha. Mwambie anako vya kutosha. Mkamate tena mwambie vya kutosha. Kwa kanisa linasema mlei wa kweli huwa anatafuta fursa ya kutangaza neno la nani? Lazima neno, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Twende kazi. Ehe, lazima neno, lazima neno, lazima neno lihubiriwe. Twende kazi baba, endelea chap chap. Baba twende.
Kwa njia ya maneno kwa wasioamini.
Kwa njia ya maneno, kwa sababu ndio maana nimepata mimi Waislamu wangu 10 kwa njia ya maneno. Nawaambia habari za Yesu. Tena kwa kuna mmoja aliniambia, "Yaani wewe umenibadilisha mpaka nimeanza kuvaa kama Mkatoliki." Nikamwambia tena unaimba kwaya vizuri sana.
Huyu bado hajabatizwa lakini ameshaanza kuvaa kama Mkristo. Injili tu. Tena laini injili ya tunaitaga injili ya kimya kimya. Laini tu. Ni Mungu amekuweka kama mlei, mtu mwenye akili, upenyeze imani kwenye mioyo ya watu ambao wameumizwa na matukio mabaya. Soma hiyo 936, nimeipenda sana kwa sababu inaongelea kitu ambacho ndio nyakati tunazoishi sasa hivi. Soma babangu 936.
Maadamu wakati wetu huu matatizo mapya yanazuka na
Matatizo mapya. Matatizo mapya. Subiri vizuri. Yaani sasa hivi kuna matatizo mapya mengi, magonjwa ya ajabu ajabu, kuna matetemeko ya ardhi, kuna vita vinainuka. Kila kusikia taarifa bado unasikia mtu kamuua mama yake. Kama leo nimesikia mtoto wa miaka wa darasa la 6 kajinyonga. Jiulize. Sasa unauliza mtoto wa darasa la 6 ana stress gani? Alafu kaandika ujumbe, mkitaka kujua kwa nini nimejinyonga, muulizeni mama. Nafikiri kuna wiki kama zilizopita kuna katoto ka miaka mingapi na kalijinyonga, sijui kisa kalisemwa, kalikuwa kabinti pia, sio kalisemwa na mamake, kakaenda kujitundika. Ni matukio ya ajabu. Mwambie yako ni matukio ya ajabu. Sasa mtoto wa darasa la 6 anajinyonga kwa sababu gani? Kwa hiyo tunaweka nyakati ambazo tunahitaji kuhubiri injili kwa nguvu zote. Na anayehubiri injili ni mimi na mimi na. Twende kazi baba.
makosa mazito yanaenea ambayo yanajaribu kuangamiza dini toka misingi yake
Kama ni mambo ambayo yanatokea, yanajaribu kuangamiza dini. Juzi juzi tu mnajua nini kimetokea huko Geita, si mnajua? Si mnajua kilichotokea huko Geita? Si mnafahamu? Mambo mazito yanatokea kutaka kuangamiza imani. Mambo ya ajabu yanatokea. Sasa kanisa linataka ufanye nini? Endelea baba yangu.
na maadili ya jamii yenyewe ya wanadamu.
Na maadili ya jamii yenyewe ajabu kwamba kuna matukio sasa hivi mmomonyoko wa maadili. Kuna, nashukuru sana serikali imepiga, kulikuwa na vitabu vilikuwa vinahamasisha ushoga, viko mashuleni. Tunashukuru Mungu serikali imepiga marufuku vitabu vilitajwa vingi. Ni kipindi ambacho tuna jukumu kubwa sana kama wazazi kuwafundisha watoto imani. Wa baba mlioko hapa, wanaume ndo wana jukumu la kuwafundisha watoto neno la Mungu. Baba ndiye mwalimu wa imani. Wanaume wengi tumepoteza mwelekeo, ila sio hapa Kinyerezi, kule Mbagala. Wanaume wengi wameachia wakina mama swala la imani. Lakini ndugu zangu, aliyepewa wajibu wa kusimamia sheria na kanuni za Mungu sio Eva, ni Adam. Na ndio maana shetani hakumfuata Adam, alimfuata Eva. Kwa mwanaume ndio aliyepewa wajibu wa kusimamia imani kwenye nyumba. Ndiye anayepaswa aongoze maombi, ndiye anayepaswa aongoze neno la Mungu, ndiye anayepaswa atoe baraka, amwombee mke wake, abariki na watoto kama paroko wa nyumbani. So wanaume siku hizi wanachojua kutoa fedha na kuondoka. Kuna baba wako hapa mwaka mzima hajawahi kuangalia hata homework za mtoto, anachojua ni kutoa ada tu. Hana muda kukagua madaftari ya mtoto, anachojua ni kutoa hela. Sasa wewe mwanaume ulioko hapa jifanye jeuri kwa sababu una nguvu, subiri uzeeke. Kwa sababu huyu mtoto tangu anasoma, begi likiisha anamwambia mama. Wewe unampa hela mama, anampa mtoto. Mama hamwambii mtoto kama yeye ndio umetoa. Kwa mtoto anajua kuanzia anasoma mpaka anamaliza, anayetoa hela ni nani? Ni mama. Maana mama wengine mna balaa hamsemi. Unapeleka tu mwanangu, shika hii hapa ada mwanangu. Kumbe hela katoa baba. Kwa wakati unazeeka sasa katoto, kwa sababu kana majeraha ya ndani, kakija kuwatembelea kanamfichia mama yake 100,000 chumbani. Alafu kanakuja sebuleni kanawapa 20,000, kanakupa 20,000, kanakwambia baba basi na hela ndogo mgawane na mama. Kwa 10,000 unachukua unampa mama, mama anachukua 110,000, unabaki na 10,000, utakula jeuri yako uzeeni. Ukitumia mama akitumia 100,000, wewe unatumia 15,000, unaambiwa mgawane na mama. Kwa sababu huyo mtoto hajawahi kuonja mapenzi yako. Tangu kipindi cha mimba mtoto yuko tumboni anatakiwa aonje upendo wa baba tangu mimba inaingia. Mama amememba biba, baba hujui chochote, hujawahi kwenda naye kliniki, hujawahi kugusa tumbo, hujawahi kwa mtoto tangu akiwa tumboni anaona mama ndo anateseka naye, mama ndo anahangaika naye, anafua naye, anapika naye, anaenda kliniki peke yake, anaenda leba peke yake, analea peke yake. Mtoto hajui love ya baba hata tone. Alafu unataka huyo mtoto akupende kwa lipi?
Tunaongelea habari ya msalaba. Mwambie jirani yako msalaba. Mkamate tena mwambie msalaba. Mkamate tena mwambie msalaba. Kuna wengi tumekuwa na adui ya msalaba kwenye familia zetu. Mungu aturehemu wa baba. Unakuta baba mke ana mimba miezi 8 anataka amfulie na kumpikia. Miezi 9 anataka amfulie na kumnyoshia nguo. Tumbo liko huko kama mama ndo kako jikoni. Mwingine na hiyo mimba miezi 9 na makofi unalamba. Halafu huyo baba na rosari anayo, ni mwenyekiti wa jumuiya. Yesu huko ni kutukana msalaba. Amen. Maliza baba, maliza, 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 maliza.
Mtaguso mkuu huu unawasii kwa moyo wa lei ili
Mwambie jirani yako unawasii walei. Mwambie jirani yako unawasii walei. Mkamate tena mwambie unawasii walei. Anasema mtaguso mkuu wa Vatican unawasii walei.
kulingana na vipawa vya akili
Kulingana na vipawa vya akili
na mafundisho ya kila mmoja
na mafundisho ya kila mmoja
kwa kufuata nia ya kanisa,
kwa kufuata nia ya kanisa,
watimize kwa bidii
watimize kwa bidii
zaidi sehemu yao
zaidi sehemu yao
katika kuchanganua, kulinda na kutimiza kanuni za Kikristo.
katika kuchanganua, kulinda na kutimiza kanuni za Kristo. Pigeni kanisa Katoliki makofi na shangwe na vigelegele. Huu ndio wajibu wa mlei kipindi hiki cha utandawazi ulioharibika. Ndio wajibu wako, mwambie yako ndio wajibu wako, kulinda na kutetea kanuni za Kikristo. Andika mambo 6 kuhusu msalaba, chap chap. Mambo 6 kuhusu msalaba, chapu chapu. La kwanza, msalaba ni nguvu ya kushinda ulimwengu. Wagalatia 6:14. Msalaba ni nguvu ya kushinda ulimwengu. Kwa ili uweze kushinda ulimwengu ni lazima kujikana na kufuata njia ya msalaba. Kwa hiyo msalaba ni nguvu ya kushinda malimwengu. Kwa ili uweze kushinda malimwengu lazima ujikane, ufuate njia ya msalaba. Ujikane, ufuate njia ya mateso ili uweze kushinda malimwengu. Hii ni la kwanza hilo. Msalaba, na nimesema la kwanza, msalaba ni nguvu ya kushinda malimwengu. Ili uweze kushinda malimwengu lazima ujikane na kufuata njia ya msalaba. Wagalatia 6 ile aya ya 14. Kama iko tayari soma, kama iko tayari tuingie la pili. Jambo la pili, msalaba unavunja laana. Nguvu ya kuvunja laana tulipata pale msalabani. Kwa kifo cha Yesu pale msalabani, laana zote zimegongelewa pale msalabani. Kwamba msalaba ni nguvu ya kuvunja laana. Kwa kifo cha Yesu pale msalabani, laana zote zimegongelewa pale msalabani. Kwa wajibu wako wewe ni kuishi wa ufufuko, ni kufuata njia ya msalaba, ni kuishi ukombozi wa Yesu uliopatikana pale msalabani. Wagalatia sura ya 3 aya 13 na ya 14. Hii Wakolosai naiacha, baba ataiongelea baadaye. Naitaja tu lakini ataiongelea. Wakolosai sura ya kwanza aya 13 hadi ya 15. Alafu sura ya pili, okay. Andika Wakolosai sura ya kwanza aya 13 hadi ya 14 na sura ya pili aya 13 hadi ya 15.
Tasoma.
Hapa ngoja tuende kwanza.
Okay.
Alafu kama nitamaliza kutakuwa na wakati tutasoma. Jambo la tatu, msalaba ni ishara ya upatanisho. Msalaba ni ishara ya upatanisho. Msalaba ni ishara ya upatanisho. Msalaba ulitumika kutupatanisha na Mungu. Msalaba ni daraja kati ya mwanadamu mwenye dhambi na Mungu anayesamehe dhambi. Kwa hiyo msalaba ni ishara ya upatanisho. Na ndio maana Mkatoliki hupaswi kuishi na kinyongo, kwa sababu wewe unafuata njia ya msalaba. Kwa Yesu alisamehe akiwa msalabani, na anatufundisha sisi kuwa na hiyo hali ya upatanisho. Hebu hiyo naomba tuisome hiyo, hata kama nyingine hatutasoma.
Tusome, nafikiri nyingine baba atazipitia baadaye.
Ipi?
Hebu tusome Waefeso 2:16 chapo. Wakati anaiandaa Efeso 2:16, naomba tuingie jambo la nne. Msalaba ni nguvu ya unyenyekevu. Jesus. Msalaba ni nguvu ya unyenyekevu. Yesu alinyenyekea hadi mauti ya msalaba. Kwa Mkristo Mkatoliki anayefuata msalaba lazima awe na moyo wa unyenyekevu. Wengi tuna viburi na dharau. Msalaba ni nguvu ya unyenyekevu. Wafilipi sura ya 2 aya ya 8. Msalaba ni nguvu ya unyenyekevu. Unyenyekevu, Yesu alinyenyekea akakubali kufa kifo cha aibu. Nilikuwa nafikiri kuna msalaba ule kule. Kifo cha aibu pale msalabani, alinyenyekea akajishusha, akakubali kufa kifo cha aibu. Wewe unapoona hapa pamefunikwa, sio kwamba alifunikwa, alikubali kufa uchi, kuzalilika, ili mimi na wewe tupate ukombozi, ili na wewe tu. Mpaka leo unaishi ukilalamika, unaishi kwenye mateso. Yesu alikufa kwa ajili ya hiyo. Hebu tusome kama umepata, kama hujapata tuingie la 7.
Waefeso 2
16. Msalaba ile ya namba ngapi ilikuwa? Msalaba ni ishara ya upatanisho. Efeso 2:16. Soma basi babangu.
Akawapatanisha wote wawili na Mungu
Akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba.
katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba.
Hebu mpigie Yesu makofi na shangwe na vigelegele, kwamba msalaba ni ishara ya upatanisho, kwamba msalaba ulitupatanisha na Mungu. Mwambie jirani yako, msalaba ulitupatanisha na Mungu. Mkamate tena mwambie msalaba ulitupatanisha na Mungu. Mkamate tena mwambie msalaba ulitupatanisha na Mungu. Ya nne. Tano. Msalaba unaleta amani. Kolosai 1:20. Msalaba unaleta amani. Msalaba unaleta amani. Amani tuliipata pale msalabani. Amani tuliipata pale Calvary. Amani, msalaba unaleta amani. Kwa yoyote anayekubali ujumbe wa msalaba anapokea amani ndani ya moyo wake. Umepata baba yangu? Kama hujapata nimalize la 6.
1:20 Kolosai. Na kwa yeye
Na kwa yeye
kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake,
akiisha kufanya amani kwa damu,
akiisha kufanya amani. Kwa nini?
Damu ya msalaba wake.
Kwa damu ya msalaba akafanya amani. Mwambie jirani yako, amani iwe moyoni mwako. Kwa msalaba unaleta amani, akafanya amani. Kwamba kulikuwa na machafuko, na ndio maana jamani, Mkatoliki mwenzangu ulioko hapa, hupasi kuishi kwa hofu tena. Hupasi kuwa na hofu ya kuogopa wachawi, watakiwa wachawi wakuogope wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu Yesu alishafanya amani. Mbona kuna Katoliki mko hapa, una hofu hata ya kubeba Biblia, una hofu hata ya kufanya ishara ya msalaba. Yaani kuna watu hata kusali mbele ya watu hasubutu, ana hofu. Hai, tumeona namna ambavyo mtaguso unasema, mababa wanasema kwamba Mkatoliki unatakiwa ufanye nini? Utetee imani. Ndugu zangu, wengi hatujalisoma vizuri. Ukisoma kanisa, zile nyakati 7 za kanisa, vile vipindi, kanisa lilipitia kipindi kigumu kutetea imani. Kuna watakatifu walikufa kutetea imani. Kuna watu walikufa kulinda imani. Hakuna Mkatoliki mwenzangu, wewe ni Mkatoliki huko, he. Ni mwanandoa, unatoka kizembe kwenye ndoa yako. Na mimi nauliza kikaka, huko guest unavuaga hiyo pete ya ndoa? Unajifanya ukumbuki siku ile. Wengi hatutaki kubeba msalaba. Ya sita na ya mwisho, msalaba hutambulisha vyeo vyetu. Yesu wangu, msalaba hutambulisha vyeo vyetu. Huu msalaba wa Yesu. Sila yangu msalaba, sila yangu msalaba, sila yangu msalaba, katika moto bonde la nanene mbele mbele. Kuimba ni rahisi, kikutana na changamoto kidogo tunaacha msalaba, unaenda kwa mganga. Na hiyo Kristo wengi Hatutaki mateso. Hakuna msalaba bila mateso. Hakuna Ijumaa Kuu bila Pasaka. Tumsifu Yesu Kristo. Wengi tunatangatanga kwenye makanisa, hatutaki kubeba msalaba. Lazima ubebe msalaba wako umfuate Yesu kila siku. Naomba tumalizie na Injili ya Yohana sura ya 19 aya 19. Chap. Dakika yangu moja imebakia ifike saa 10 na dakika 20. Yohana 19:19. Karibu baba msomaji.
19:19 Yohana.
Nitasoma. Injili ya Yohana sura ya 19 aya 19 inasema, naye Pilato akaandika anwani, akaiweka juu ya msalaba,
Akaiweka juu ya msalaba.
imeandikwa, Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi.
Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Je, huyu ni mfalme wa Wayahudi? Kwenye msalaba pameandikwa pale. Mwambie jirani yako lazima uwe tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo. Naomba tumalize na Waebrania 11:14, 15. Musa alikuwa yuko tayari kupata mateso na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha kwenye anasa kwa kitambo kidogo. Wengi tunapenda starehe za ulimwengu. Ngoja nifunge kabisa daftari.
14, 15.
Waebrania sura ya 11 24, 25 nimemaliza.
24
Hadi 25 tumuone Musa pale.
Nitasoma. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima,
Musa alipokuwa mtu mzima
akakataa kuitwa mwana wa binti Farao,
amelelewa kwenye nyumba la kifalme, anajulikana kama mtoto mjukuu wa Farao.
akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
Afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu
kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
kwa kitambo kidogo. Uwe tayari kuteseka kwa ajili ya Kristo. Atukuzwe Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, asante kwa neno hili ambalo unasema nasi kwa habari ya nguvu ya msalaba. Tunaomba tujalie neema ya kuweza kubeba msalaba, tujalie neema ya kuwa mashahidi na mabalozi wako hapa duniani kwa maneno na kwa matendo. Neno hili ambalo tumelisikia likaleta mabadiliko tunapoingia njia ya msalaba, tukaendelee kuonja uwepo wako na nguvu zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.